Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Watu saba wakiwemo wafanyakazi watano wa Azam TV wamefariki dunia kufuatia ajali ya gari. Ajali hiyo imetokea Shelui, Singida na kuhusisha magari mawili yaliyogongana uso kwa uso. Wafanyakazi hao wa Azam TV walikuwa njiani kwenda kurusha matangazo ya moja kwa moja ya uzinduzi wa hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Sweetbert Njawike ameviambia vyombo vya habari kuwa ajali hiyo imetokea saa 2 asubuhi ya leo. Wafanyakazi wa Azam TV waliokuwa wanasafiri kwenye basi la aina Costa wakitokea jijini Dar es Salaam. Gari lao liligongana uso kwa uso na lori ambalo lilikuwa likitokea Mwanza. Wafanyakazi wa Azam TV waliofariki kwenye ajali hiyo ni Salum Hando, mwongozaji matangazo, Florence Ndibalema, mhandisi wa sauti, Silvanus Kasongo, mhandisi wa mitambo na wapiga picha wawili Saidi Haji na Charles Wandwi. Watu wengine waliofariki ni dereva wa gari ambalo Azam TV waliokuwa wakisafiria. Wafanyakazi watatu wa Azam TV wamejeruhiwa ambao ni Atus Masawe, Mohamed Mwinshehe na Mohamed Mainde. Mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando amesema majeruhi wawili wapo katika hali mahututi na mmoja hali yake inaendelea vizuri. Kwa mujibu wa Tido, maiti zipo hospitali ya Iramba mkoani Singida na majeruhi wapo hospitali ya Igunga mkoani Tabora. Utaratibu wa kupata helikopta za kusafirishia miili ya marehemu na majeruhi kuja hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam inaendelea, amesema Tido kupitia runinga za Azam Media Limited. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa mwenyekiti wa kampuni za Said Salum Bakhresa kufuatia vifo hivyo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.